Mambo vipi fans, so Director Wezo hapa. Leo kwenye hii video nitakufundisha namna ya kuvalisha cover kwenye wimbo wako, kwenye audio yako, icheze cheze kama hivi unavyoiona.
Jipoze doni, yeah.
Okay, tusicheleweshe sana. Okay, sasa cha kufanya, itakuja siku nitawafundisha pia namna ya nyimbo inavyocheza na pia kama inadunda dunda hivi. Acha leo niwafundishe tu jinsi ya kuweka hizi wave zicheze cheze. Unafanyaje? Twende kwenye point ya msingi. Tunatumia FL leo. Sasa cha kufanya, unachukua wimbo wako. Unachukua wimbo wako, tuseme jepo wimbo wake uko wapi? Huu hapa. Unachukua, cha kufanya nafanya hivi, wimbo wake uko wapi? Huu hapa. Tunachukua tunaweka hapa. Tunaweka hapa FL, wimbo wake ni huu hapa. Okay, sasa tunakuja hapa, yani twende point kwa point. Unakuja hapa una click mara moja. Okay, unakuja hapa una click, unakuja hapa una click mara moja. Okay, basi kama umefanya hivyo, cha kufanya unakuja hapa add, unakuja hapa ku add picha. Unaona hapa unakuja ku add picha, unaenda sehemu ambapo uliweka picha yako kama hivi. Hii hapa labda unachagua yoyote ambayo cover yako umetengeneza, una click. Unavyo click tayari details zinakuja ziko hapa. Unarudi hapa, alafu unakuja kwenye normal hapo, unakuja kwenye normal. Unakuja kuchagua image hii hapa. Ukishachagua image, okay, unakuja hapa chini, unakuja kuchagua ile picha yako na unaiona kabisa imekaa hapa. Sijui tumeelewana. Sasa hapa haihitaji vitu vingi sana. Cha kufanya tena una add hapa. Unavyo add unakuja hapa, alafu unakuja kwenye effect. Unakuja kuchagua, kuna neno limeandika linear. Hii hapo na click. Kisha click tu kiplay, kuna zile setup zinacheza cheza. Sasa ili kutengeneza lile duara, kama nilivyokuonyesha hii hapa,
Kama mapema
hiki kiduara hiki, yani wave ziwe za duara. Kwa hiyo unachokifanya unakuja hapa hapa na click, unaenda kwenye effect, unaangalia kuna neno limeandika pole, maana yake kama nini, so nikikumbuka nitakwambia. Sasa ili urekebishe sawa, unachotakiwa kufanya kipindi una play nyimbo, kipindi inaimba wewe una cheza cheza na hizi setup hizi ili zikae sawa. Sasa twende kazi.
Jipoze doni, yeah. The best music. Oh. Sungesema mapema kama unitaki baby, una umeniacha derema natapatapa rolling. Sungesema mapema singejisumbua kukufata wewe. Nashukuru kwa hayo maumivu ulonipa, umekuwa kunguru, nyama umekula imebaki mifupa, na kupona ngumu, hiyo dawa siwezi kuilipa mama yamenifunza nimefunzika mwenzenu, nilichotunza kimeharibika tendeu. O jamani, mimi staki mapenzi, sitaki, amefanya mekonda taki mapenzi sitaki, amenikabako taki mapenzi sitaki, yameniriza riza taki mapenzi sitaki. Ah, oh.
Okay, hapo unakuwa tayari ushamaliza. Ni kitu simple sana yani. Sasa ukishamaliza, unachotakiwa kufanya wewe unakuja kuexport. Hiyo okay. Sasa unachagua hii nyimbo yako unataka uposti YouTube, unataka uposti Instagram, au unataka uposti TikTok au Facebook au Spotify. Kwa hiyo wewe utachagua. Kwa hiyo kama mimi nataka niposti YouTube, nitachagua hii sehemu ya kwanza YouTube, ambapo details zake hapa au naweza kusema size yake ni 1920 alafu kwa 180. Unaona, kwa hiyo size yake ambayo inakuwa quality. Kwa unachotakiwa kufanya ukishamaliza hapo, unakuja hapa. Hii ni kwa ajili ya MB zisiwe nyingi. Kwa hiyo hapa ili audio yako isiwe na MB nyingi ikawa GB sijui ngapi, wewe unakuja kuweka 15, 14, 15, 14 hadi 16, lakini asilimia 15, 14, kwa hiyo unaweka 15. Unaona? Hii sehemu zingine unaziacha kama zilivyo. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, unakuja kuangalia location, labda inabidi iende wapi, unachagua labda kama Sam, kama Wezo, una click hapo, afu una click una save. Ukishamaliza una click okay. Sorry, simu yangu ilikuwa inaita kidogo. Ukiclick okay, basi unakuwa tayari ushamaliza, una export. Kwa hiyo ni simple sana. Kama umeipenda hii video, comment hapa chini, mimi nitapita na comment yako. Kama unataka kujifunza mengi zaidi, basi usiache kusubscribe kwenye channel yangu ya Director Wezo ili uweze kupata tutorial zote ninazopandisha kwa muda mwafaka. Asanteni sana na wapenda sana.